Tukianza hapa hapa kaunti namba 47 ni kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi IEBC Wafula Chebukati ameaga dunia wakati akitibiwa katika Nairobi Hospital. Familia yake ilithibitisha kifo chake na kuomba muda wa kuanza maandalizi ya mazishi. Mwandishi wetu Emmanuel Too anaungana nasi moja kwa moja kutoka chumba cha maiti cha Lee. Too, hali ikoje hadi sasa?
Naam, asante sana Babu. Tuko hapa katika makafani ya Lee tukingoja familia ya mwenda zake aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka Wafula Chebukati kuletwa hapa ama mwili wake kuletwa hapa katika chumba ambacho kiko tu dakika ama mita chache kutoka hapa nilipo, kutoka katika chumba kingine cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Nairobi ambapo alikuwa akilazwa kabla ya kifo chake hapo jana usiku mwendo wa saa 5 usiku. Na bila shaka familia yake, jamaa na marafiki wamefika hapo wakitoa rambirambi zao. Familia iliweza kutuzungumzia dakika chache zilizopita wakiomba nafasi ya kuweza kumwomboleza kwa usiri, kwa upekee, kwa sababu ya ile nafasi ambayo alikuwa nayo katika familia yake. Tulimuona babake, tumeona watoto wake pamoja na ndugu zake pia wamefika hapa kuweza kumwomboleza, na bila shaka ni kiongozi ambaye wengi wamekuwa na hisia tofauti tofauti, haswa kufuatia kazi ambayo alikuwa anaifanya kama mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka. Kumbuka hicho ni kiti ambacho ni moto sana, haswa kwa sababu kila wakati ambapo unatoa matokeo hayo kuna wale ambao watatoka na furaha, kuna wale ambao watatoka na majonzi kufuatia matamshi ama uamuzi wako. Kwa hivyo ni swala ambalo limeendelea kuibua hisia mseto. Viongozi wameendelea kutuma risala zao za rambirambi, lakini hatujawaona hapo wakifika. Kisa na maana ni kwamba wengi wao wako katika kaunti ya Kilifi, wakati mahali ambapo kuna shughuli nyingine ya mazishi ya babake spika wa bunge la Seneti Amason Jeffah Kingi, na wengine watakuwa wanafika hapa jioni. Tumeweza kuzungumza na msemaji wa familia akisema kwamba watakuwa wanatarajia kuona viongozi zaidi wakifika saa za jioni ili kuweza kutoa rambirambi zao. Kumbuka imekuwa pia wiki ya majonzi tangu Jumapili wakati ambapo seneta wa Baringo William Cheptumo alipoaga dunia, na pia Jumatatu tukampoteza mbunge wa Malulu Injendi pamoja pia na kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC. Kwa hivyo haya ndiyo yaliyojiri wakati ambapo msemaji wa familia Eric Wanyonyi Wafula alipozungumza na wanahabari.
He had been unwell and he was in hospital. He passed on just about 11 last night, and the family is yet to make a decision on whether they will do a post-mortem. Those are part of the communication I say we'll do tomorrow. So once the family has made a decision on whether they want to undertake a post-mortem, and once the family has also had time to talk to the doctors, then we'll be able to explain to the nation what may have caused his death. But at the moment, we have not had that meeting with the doctors, and the post-mortem, we have not also made a decision on whether we carry out a post-mortem. So I guess that part of the communication that we'll be giving out will be the cause of death and all that. But for the moment, please don't speculate. Yeah. And for the moment, please don't allow them to say anything.
Naam, ni hayo ndio yaliyojiri hapa dakika chache zilizopita wakati ambapo jamii ama jamaa ya mwenda zake Wafula Wanyonyi Chebukati ilipohutubia wanahabari kuhusiana na kifo chake. Wamesema kwamba watakuwa wanatoa taarifa kamili hapo kesho, wakati ambapo wanatarajia kueleza kama watafanya upasuaji kujua kiini haswa cha kifo chake, lakini kuna yale ambayo tunatarajia atakuwa yanaibuka baadaye wakati ambapo familia inaendelea kupanga mikakati ya mazishi yake. Kwa hivyo ni hayo tu kutoka hapa katika makafani ya Lee na kurejesha kwako studioni Babu.
Emmanuel Too, asante sana kutoka makafani ya Lee.